Yes, bwana, tunafahamu kabisa yako mengi ambayo yanazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii, lakini usiku wa jana kuamkia leo tarehe 11 mtandao umekuwa wa moto sana, hasa mtandao wa Instagram pale ambapo tumekaa kushuhudia namna ambavyo mtangazaji mashuhuri hasa vipindi vya mapenzi kuona anapitia nyakati ngumu za mapenzi. Yaani mtangazaji bora wa vipindi vya mapenzi Tanzania yupo kwenye situation ngumu ya mapenzi, si mwingine bali ni Diva the Boss ambaye amekuwa akiwashauri watu kuwasaidia kwenye namna moja au nyingine ihusianayo na maswala mazima ya upendo ama mapenzi, kuweza kuanza kuposti mambo ambayo anayapitia katika ndoa yake kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani anahitaji relief, anahitaji kutoa sumu ama nyongo inayoendelea kumtafuna ndani ya moyo wake, na waidha mashabiki zake wakae kumshauri, kumsaidia, na kwa njia hiyo basi aliona kuna haja ya kushare hizo taarifa katika mitandao yake ya kijamii. Kama utapita kwenye Instagram akaunti yake, ameachia almost zaidi ya posti zinazozidi hata saba hivi, na kila posti lengo ni kuzungumza anayokutana nayo katika ndoa yake na kitu ambacho kipo anaelezea mabaya ambayo anafanyiwa na mume wake Sheikh Abdulrazak, na kitu gani ambacho kipo utafahamu. Kuna moja kati ya posti ameandika, "I wish nirudie siku nyuma, akili nikae sawa, ni kama akili yangu ilikuwa imefungwa hivi. E bwana, siku hii ni siku ambayo nilifanya makosa makubwa." Nadhani hapa anaizungumzia siku aliyoweza kuamua kuolewa na huyo mume wake, lakini maisha yangu ya kuolewa na mwanaume ambaye sikujua kuishi naye ndani yake yukoje. Nina maumivu ya kupoteza mtoto kwa kipigo na kulala hospitali mwenyewe baada ya kipigo, masimango, mateso. Najiandaa kuhamisha vitu vyangu usiku huu na kwenda kuishi mwenyewe. I will share the other side of me nje ya show. Kati ya vitu nimejaliwa ni upendo na utu. Kati ya vitu nilimpa Abdul ni upendo usiokuwa na kifani, kumjali kwa hali na mali. Hayo ni maneno ambayo aliweza kupost katika moja ya posti ambazo aliweza kuziposti Diva the Boss. Lakini kitu cha kushangaza ni pale ambapo Mange Kimambi ambaye siku chache nyuma waliingia kwenye tofauti ya mabishano ama mtupiano wa maneno kati ya Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss mara baada ya Mange Kimambi kuelezea ubaya wa mume wa Diva, na Diva inaonekana hakulipokea hili jambo kwa uzuri, aliweza kujibishana naye na watu kuhisi labda Diva pamoja na Mange wapo kwenye sintofahamu. Sasa kitu ambacho kipo ni pale ambapo Mange aliweza kwenda kucomment kwenye hiyo posti ya kwake Diva, na amecomment kitu gani? Amecomment kwa kumpa pole, na alianza kwa kuandika kwamba pole shoga yangu, ila bora mwaya uliyavaa white dress kutoa hiyo gundu. Mange Kimambi bwana, inatoa ofa ya shilingi milioni 2 hadi milioni 3 kwa exclusive interview. Tunahitaji hii ofa kwa mganga pia, ili both side msikike. Najua ngumu kwako kuchukua hii ofa cause bosi hawezi penda wewe kupeleka interview kwenye media nyingine, ila bosi si nimuelewa yule au sasa hichi ni kitu ambacho aliweza kukiandika Mange Kimambi kwenda kwa Diva the Boss, lakini pia Diva alirudi muda mchache baada ya comment ya Mange kuweza kumjibu kwa kuandika "Thanks a lot my sister." Yani means hii inaonyesha kwamba Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss hawana shida, yani wako vizuri, hakuna beef, bali ni upendo tu unaoendelea kutawala. So all in all, hayo yanaendelea kujiri kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza kuiona hiyo posti katika mtandao wa Instagram ambao unamuonyesha Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss walipokuwa wakiweza kushare hizo comment zao kwenye mtandao au kwenye page ya kwake Diva the Boss. Mimi naitwa Kaiza Badnamba Mtumbari kutoka Jof Info. Endelea kuenjoy.